Uamuzi wa Jaji Mkuu David Maraga na majaji watatu wenza katika mahakama ya juu wa kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais na kufuta tangazo la IEBC kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameibuka mshindi katika mchuano wa tarehe 8 mwezi jana uliibua hisia mseto, na huku mahakama hiyo ikiagiza mchuano mpya kuandaliwa katika muda wa siku 58 zijazo, kinara wa NASA Raila Odinga na kikosi chake wameapa kutorejea uwanjani hadi refari mpya apatikane.
Sisi tuko tayari, lakini tumesema hatuwezi kurudia kwa uchaguzi na hii tume ambayo imefanya hii wizi. Tume ya uchaguzi mpaka isafishwe, ifagiliwe.
Msimamo wa Odinga na timu yake ukiibua mihemko katika jumba la Jubilee, huku Rais Uhuru Kenyatta akisema IEBC haiondoki ng'o.
Ndio wamerudi kesi tena. Oh, sasa lazima tuwe na IEBC mpya. Let me tell you. Let me tell you. We've been here before. They chased out the old IEBC. If they think we don't have that time, let IEBC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot.
Wao ndio walienda kufanya maandamano, wakafukuza IEBC ambayo ilikuweko, sisi tukawa wangwana, wakaleta IEBC hii. Sisi tunataka kuwaambia, my friends, hawawezi kutuzungusha tena. IEBC hii ndiyo itasimamia uchaguzi inayokuja.
Odinga ameshinikiza kuondolewa kwa maafisa wakuu sita wa IEBC akidai walifanya njama na wanajubilii kumfanyia masihara na kumpokonya ushindi kwa kuukarabati mfumo wa kuwasilisha matokeo kutoka vituo vya kupigia kura hadi eneo la kujumlisha matokeo katika ukumbi wa Bomas.
As IEBC itself has said, many changes must be made in the commission before we hold another election. But this cannot be an assignment to be carried out by the commission. Political parties and stakeholders must come together and agree on these changes.
Lakini mabadiliko yanayoshinikizwa na Odinga na kikosi chake yamezua mikwaruzano mipya.
And we want to tell Raila to the face, should you say that IEBC commission iende, ukisema Chebukati iende, Maraga aende. Ukisema Chiloba aende, Amadi aende. If the discussion is about every time you don't agree with the decision of an independent institution, they must go home. We do not agree with the decision of Supreme Court. Let them then go home.
Ukitoa IEBC tutatoa wale makomishna commission zote ambaye tunajua watu wako wamekaa.
Na huku siku 60 ambazo mahakama ya juu iliipa tume IEBC kuandaa uchaguzi mpya zikianza kuhesabiwa, swala ibuka ni je, tume itafua dafu huku utendakazi na uhuru wake ukitiliwa shaka?
We are therefore going to push for a neutral electoral management body. Our view has been from the past as it is now that perhaps the United Nations must hold the next general election. But it cannot be Chebukati and his people.
La mno, Kenyatta na Ruto wanadai Odinga hana nia ya uchaguzi na lengo lake ni kupata kipande cha serikali kwa njia ya mkato, madai yanayopuuzilia mbali kinara wa NASA.
We knew that we won these elections and that we can win them again. We are going to win them again.
Hawako tayari kwa uchaguzi ndani ya siku 60. Wanataka tuzungushane hapa, muda iishe, ndio tuanze mambo ya nusu mkate. Sisi tunawaambia, my friends, there is no nusu mkate business.
Nusu mkate, hata slice moja hakuna. Hakuna, hakuna.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.